Ni Mei 4 mwaka 2022 ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alipohojiwa kupitia mahojiano maalum na Azam TV alipozungumzia ubunifu wa ndani akiwemo Godfrey Magila.
Kusudia sasa kukuza ujuzi wa vijana wawe na ubunifu kupitia ICT. Tunapanga kujenga chuo kikubwa hapa Dodoma cha ICT. Lakini ukiacha chuo tayari COSTECH na wengine na wengine na SIDO na nani UDOM wana programu nzuri tu za kukuza vijana ICT. Kuna programu zile za incubation ya vijana na kuna vijana wametoka wazuri sana. Chukua mfano wa kijana anaitwa Magila, Magila Tech. Yeye ameanza na COSTECH, amekaa kwenye incubation na mpaka leo yuko kwenye incubation. Yuko DRC anafunga mifumo kule. Ni kijana wa Tanzania.
Godfrey Magila ni mmiliki wa kampuni ya Magila Tech ambayo inahusika katika utengenezaji wa ulinzi wa mifumo ya kidigitali. Imejikita zaidi kwenye utengenezaji wa mifumo ya malipo, mawasiliano na elimu, na kwenye upande wa ulinzi wa mifumo imekuwa ikitoa huduma ya kulinda mifumo kwa kuidukua kabla ya wadukuzi na kuziba njia za ndani na nje ya nchi. Godfrey mwenye umri wa miaka 30 alianzisha kampuni yake mnamo mwaka 2012 katika atamizi ya Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH, ambapo mpaka sasa wameshatoa ajira kwa vijana 125 ndani na nje ya nchi, wakihudumia nchi mbalimbali ikiwemo Kongo, Dubai, Zambia na Eswatini.
Tunatengeneza mifumo ya malipo, tunatengeneza mifumo mbalimbali ya mawasiliano. Tumekuwa tukifanya kazi na mabenki, taasisi za kifedha, tumekuwa tukifanya kazi na taasisi za kiserikali, lakini vile vile tumekuwa tukilinda mifumo mbalimbali. Sasa kwa ulimwengu wa sasa na teknolojia inavyokuwa, tuliona ni vema tunachokifanya Tanzania tuanze kukifanya katika nchi jirani. Ndo hapo tulipotoka tukaenda na nchi kama Kongo, tumekuwa tukifanya vile vile nchi kama Eswatini ambapo ilitufungulia kwamba na tujaribu soko lingine ambapo ndo huku Middle East. Imetupa mwanga kwamba sisi kama kampuni ambayo ni kampuni ambayo ni ya vijana wa Kitanzania, na kazi zote tunazozifanya zote, mifumo yote tunayotengeneza, mifumo yote tunayoilinda, tunafanyia kutokea Tanzania. Tunahudumia Tanzania, tunahudumia baadhi ya nchi kama nilivyoelezea hapo awali, lakini tunaamini kuna vijana wengine wengi wana uwezo na kupita hata sisi, na wenyewe wakiweza kupata nafasi ya kupewa platform kwa ajili ya kufanya biashara kwenye masuala ya teknolojia, kwa ajili ya kutoa ubunifu wao kwenye masuala ya teknolojia, itatufikisha nchi yetu mbali mbali zaidi tulipo sasa. Tumekuwa tuna digital strategy kama nchi ambayo tumeona mifumo mingi sasa imekuwa ikifanyika, lakini na vile vile tunasema serikali inahamia kwenye serikali ya kimtandao. Tunaona kabisa kwamba kuna nguvu kubwa ya vijana waliomaliza vyuo, wengine wako mtaani, lakini wana vipaji vya kufanya hivi vitu. Serikali wape nafasi. Sisi tulibahatika kupata nafasi ya kulelewa na atamizi ya serikali, na tunaamini na kuna vijana wengine na kuna initiatives mbalimbali zitaibua vipaji vingi. Ifike mahala Tanzania tusijulikane tu kwa kuexport product za vilimo, tujulikane kwa kuexport teknolojia. Mtu asifie kwamba hii ni teknolojia kutoka Tanzania, kwa sababu tunaamini kwa udogo huu ambao tumeweza kufanya, tutaweza kufanya zaidi kwa mashirikiano, kwa kupata vijana wengine na wenyewe kuungana na sisi, kuungana na serikali, kuungana na sekta binafsi, na wenyewe iweze kuelewa kwamba Watanzania pia wanaweza.